Naanzia Nairobi, Kenya, ambako leo mkutano wa Umoja wa Mataifa wa asasi za kiraia umeng'oa nanga ukiwaleta pamoja washiriki takriban 1,500 kutoka kila kona ya dunia wakifanya majadiliano ya awali kutoa takwimu kuelekea mkutano wa wakati ujao utakaofanyika hapa NewYork, Marekani mwezi Septemba mwaka huu. Michelle Griffin kutoka ofisi ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mkurugenzi wa mkutano wa wakati ujao. Anasema,
I'm here obviously to participate in the Civil Society Conference, which is a major civil society event leading up to the summit.
niko hapa kushiriki mkutano huu wa asasi za kiraia ambao ni maandalizi ya mkutano wa wakati ujao. Najua kwamba mashirika ya asasi za kiraia na nchi wanachama wanakusanya mawazo kuhusu mada tulizoziandaa kwa ajili ya mkutano huo ili kufanya mabadiliko ambayo yanahitajika duniani, na hivyo natumai hamasa na mawazo yatakayotoka kwenye mkutano huu yatazingatiwa katika mkutano wa Septemba.
I know that civil society organizations and member states are mobilizing around the ideas that we put forward for the summit to try to make the changes that we see are needed in the world. And so I'm really hoping that the energy and ideas that come out of the Civil Society Conference get taken up at the summit in September.
Umoja wa Mataifa Kenya ndio mwenyeji wa mkutano huo, ambapo mratibu mkazi wa umoja huo nchini humo Dr. Stephen Jackson amesema taifa hilo la Afrika Mashariki limekuwa mstari wa mbele kwenye kusongesha ushirikiano wa kimataifa tangu uhuru wake. Kwa hiyo
My commitment is to help Kenya and to have the UN in Kenya help Kenya continue to make that voice loud and clear at the global level on issues that matter, issues that can only have a multilateral solution.
Ahadi yangu ni kusaidia Kenya na kuona UN hapa Kenya inasaidia Kenya kuendelea kupaza sauti na kwa dhahiri sauti hiyo kimataifa kwenye masuala muhimu na yenye kupata majawabu kupitia ushirikiano wa kimataifa. Sauti ya Kenya inahitajika sasa kuliko wakati wowote leo hii.
That voice, Kenya's voice, is needed more than ever today.
na anamalizia na Gaza. Takriban watu 80,000 wamekimbia Rafah tangu Jumatatu wiki hii wakati mashambulizi ya Israel yakishika kasi usiku kucha kuamkia leo ndani na katika viunga vya mji huo wa kusini mwa Gaza, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na mashirika ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa. Shirika la Umoja wa Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Palestina UNRWA linasema jana Jumatano pekee zaidi ya watu 47,500 wamekimbia kutoka kwenye makazi ya muda Rafah, na wengi wanajaribu kubeba kila wawezacho wakisafiri kwa malori, bodaboda na punda. Mwisho wa muhtasari wa habari.